Simba Sport Club kwa sasa iko pale jijini Arusha ambapo iliweza kusafiri wiki iliyopita. Tumeona imepita katika uwanja wa kimataifa wa kule mjini Moshi Kia, ambapo alishuka na kuelekea jijini Arusha tayari kwa mazoezi yao, ambapo pia waliweza kucheza mchezo na Coastal Union ya Tanga, mchezo wa kirafiki. Kwa hivyo Simba bado wako jijini Arusha kuendelea kujifua kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa katika kuelekea ile mechi yao ya Simba Day pale katika tarehe 19 uwanja wa Mkapa, ambapo wameshatangaza sasa timu ambayo watakutana nayo. Kama tulivyosikia awali kwamba msemaji wa Simba, huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga, yeye alisema kwamba wataikaribisha timu ambayo imeshawahi kuchukua kombe la Afrika, yani Africa Champions League Cup, kwa maana kwamba zaidi ya mara tatu ndio atakayealikwa kucheza na klabu ya Simba. Wengi labda walikuwa wanampa nafasi, labda pengine Simba angecheza mechi hiyo na Al Hilal na klabu zingine ambazo zimeweza kufanikiwa sana katika kuchukua makombe ya Afrika, hasa klabu bingwa Afrika. Lakini mambo yamekwenda tofauti kwamba Simba watacheza na mechi na timu kutoka pale nchini Congo DRC. Hii ni TP Mazembe ya Moise Katumbi, inamilikiwa na tajiri huyo Moise Katumbi ambaye hivi karibuni tuliona alikuwa na migogoro kidogo kwa kipindi cha uongozi wa Joseph Kabila, alikuwa kidogo na mambo ya uongozi kwa sababu alikuwa anataka kugombea urais, lakini anyway tunazungumzia michezo. Kwa hivyo Moise Katumbi ndio anamiliki timu ya TP Mazembe. Kwa hivyo sasa Simba watacheza na timu ya TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 19 watacheza mchezo huo wa kirafiki. Kwa hiyo Simba bado iko Tanga na ipo Arusha kumlazi, inaendelea na mazoezi yake kujifua sasa kwa ajili ya kucheza na timu ya hiyo ya pale nchini Kongo. Kwa hivyo alienda kucheza mchezo wa kirafiki na Coastal Union, wanaendelea kujifua, wachezaji wote wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya kawaida, mazoezi ya viungo, mazoezi ya kiakili. Kwa kikosi kizima kiko pale sasa, baada ya wachezaji wenzao kuungana ambao kutoka timu ya taifa ambao walikuwa wanacheza mechi za kufuzu kombe la dunia, kwa hivyo wameungana nao pale mjini Arusha. Kwa hiyo Simba ikicheza mechi hiyo siku ya hiyo ya tarehe 19 itakuwa na pre-season ya pili ambayo ndio itakuwa funga dimba, ambapo kuna taarifa tunasema kwamba wanaweza kuelekea nchini Marekani kucheza mchezo wa kirafiki na DC United ya nchini Marekani kama awali ambavyo waliweza kusema. Kwa hivyo hizo ni taarifa tunanifununu. Kwa hivyo wanaweza kuelekea pale nchini Marekani kucheza na DC United ya nchini Marekani. Kwa hiyo baada ya hapo watarudi nchini sasa kukabiliana na Yanga katika ile ngao ya hisani, itakuwa tarehe 25 mwezi huu na tayari kwa ligi kuanza tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo ni mwishoni mwa mwezi. Kwa hiyo utaona siku zinasogea sana sana, siku zinasogea sana sana. Na tumeona Simba ameweza kupia mambo pamoja na mambo mengine kwamba wameweza kutambulisha jezi zao ambazo tuliziona last week. Ni jezi nzuri ambazo zinafanya poa sokoni kwa sasa. Wanaendelea kuuza jezi zao, lakini pia kitu kingine ni kwamba wameweza kupata sasa wale wa downloads, yani katika app ya Simba imeweza kupata downloads 100,000. Ni habari njema kwa Simba na ni habari njema kwa mashabiki wa Simba, pia ni habari njema kwa watu wanaofuatilia mpira miguu nchini Tanzania, kwa sababu watu 100,000 katika application moja si jambo rahisi. Kwa hivyo wamepata watu 100,000 ambao wameweza kudownload app yao hiyo, ambayo app yao pia unaweza kulipia kwa ukisha download, manake taarifa nyingi unakuwa unazipata huko katika app yao wao wenyewe, na pia unaweza kulipia shilingi 2000 tu unapata vitu kibao kibao viko humo katika app yao hiyo ambayo wanaita Simba app nguvu moja. Kwa hiyo sasa hivi imepata downloads 100,000. Sasa pamoja na hayo kuna stories zingine ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kama mwanzo ulivyoweza kuona picha kama video na ulivyoweza kuona kuna video ambayo inamuonesha mchezaji wa Simba mtukutu huyu ni Benard Morrison akiwa na mchezaji Papa Sako Osmane ambao wanakuwa wanacheza wako bichi kama unavyoweza kuona. Ni moja kati ya vituko tu vya mchezaji huyu wa Simba, mchezaji mtukutu kabisa. Huyu ni Benard Morrison, mchezaji mtukutu sana huyu. Alitokea pale Ametokea pale katika klabu ya Yanga ambapo mpaka sasa uhamisho wake umekuwa wa utata na sasa kesi yake iko CAF katika mahakama ya usuluhishi wa michezo kasi. Kwa hivyo bado maamuzi hayajatolewa, lakini maamuzi yatatolewa tu hivi karibuni mahakama inapokuwa imeshajiridhisha na ushahidi wa pande zote mbili. Kama unavyojua mambo ya mahakama, huwezi kuiamuru mahakama nini cha kufanya. Mahakama iko huru, kwa hivyo huwezi kuiamuru wewe nini cha kufanya. Kwa sasa ni kusubiria tu kuona itatoa maamuzi gani. Kwa hiyo hivyo ni vituko vya Benard Morrison kama ulivyoweza kumuona akiwa anacheza na Pape Ousmane Sakho Osmane ambaye ni mchezaji mahiri wa klabu ya Simba ambaye ameweza kusajiliwa msimu huu. Sakho ameonyesha vizuri katika mechi mbili alizocheza. Alicheza na AS Rabat pale nchini Morocco na timu nyingine kule kule ambao alicheza mechi za kirafiki, na katika mechi zote mbili aliweza kutupia goli moja. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri ambaye pia na watu wengi wana matumaini naye sana kuweza kuona anaweza kufanya mambo makubwa sana katika msimu huu wa 2021 2022 utakapoanza tarehe 29, na pia wanategemea kuona vitu vizuri ambapo atacheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe katika tarehe 19 uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia tarehe 25 katika ngao ya Hisani ambapo mashabiki wengi wa mpira huwa wanapenda kuona vile vitu ambavyo vinafanyika uwanjani, na pia wanapenda kuona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa wanaonesha kitu gani. Tukumbuke tu kwamba kuna mechi alicheza Yanga na Simba msimu uliopita. Wakati huo kuna Papa Shishimbi Kabamba alikuwepo Yanga na aliweza kucheza mpira mzuri sana mpaka baadaye akaja akabidhiwa zawadi ya gari na mshabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mashabiki wengi wanapenda kuona katika mechi ya Simba na Yanga. Kwa hivyo ndivyo hivyo. Sasa ni kusubiria kuona msimu uanze tu, msimu ambao utaanza tarehe 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na utakuwa msimu wa ushindani sana kwa kweli. Utakuwa msimu wa ushindani kwa sababu vilabu vilikuwa vinakosa pesa za kujiendesha, lakini sasa angalau vimepata ahueni, kwani mdhamini mkubwa Azam Media Group aliweza kutoa kitita cha pesa takribani bilioni 222.5. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ukizungumzia mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, kwa sababu tulikuwa tupate udhamini wa namna hiyo. Hiyo ni haki za matangazo tu, bado mdhamini mkuu. Kwa hiyo Azam ametoa pesa hiyo, na kila klabu sasa maximum tunaweza kusema approximately minimum kwamba atakuwa anapata milioni 40. Kwa mfano Namungo milioni 40, Biashara milioni 40 kwa kila mwezi. Kwa hiyo si pesa nyingi sana, lakini ni pesa ambayo inaweza kusaidia kwa sababu vilabu hivi vilikuwa vipati pesa hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa itakuwa ligi ya ushindani sasa sana sana. Kwa hiyo ukizungumzia milioni 40 ni kwamba kuna vilabu vingine vilikuwa vipati hiyo pesa na tulikuwa tunaona vinajiendesha kwa hasara, vilabu vilikuwa vina madeni mahotelini, lakini kama watatumia matumizi mazuri pasipokuwa ubadhirifu wa fedha, pasipokuwa na mipango sio kwa ya maana, mipango sio kwa lazima, basi ni pesa nyingi sana ambayo inaweza kusaidia kupushi vilabu hivi kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania Bara 2021 2022, kwa maana kwamba timu inakuwa inapata shilingi milioni 40 ambapo inaweza kulipia malazi, chakula, usafiri na pia inaweza kulipia gharama za hoteli. Kwa sasa bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media, asante sana.